Bwana Yesu asifiwe. Mathayo 26 mstari wa 40, Yesu akawaambia wanafunzi wake, je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Kesheni muombe msije mkaingia majaribuni. Ninakukaribisha sana katika chaneli hii ya YouTube pamoja na ukurasa huu wa Mwalimu Benjamin Abel. Tunakukaribisha katika ibada za maombi na maombezi kila siku saa 9 mpaka saa 10:30 usiku katika chaneli hii. Tuna kipindi kizuri sana cha maombi kinachoitwa Kesha na Kristo. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mkeshe pamoja nami hata saa moja. Na sisi tunakesha pamoja na Kristo. Tunafanya maamuzi pamoja na Mungu kwa njia ya maombi. Tunabadilisha mwelekeo na maisha kwa njia ya maombi. Tunabadilisha mtazamo na kumjua Bwana kwa njia ya neno la Bwana. Katika madhabahu hii na katika ukurasa huu, vyote hivyo utavipata kupitia madhabahu hii. Watumishi wa Mungu mbalimbali ambao wanahubiri na kuomba pamoja nawe watakuwa pamoja nawe kila siku. Karibu sana, uwakaribishe na wengine, ualike na wengine, na usisahau kusubscribe kwenye channel hii ikiwa bado hujafanya hivyo. Usisahau kulike kwenye video hii na kwenye ukurasa huu, ili wakati ambapo tunakuwa hewani uweze kupata ujumbe ya kwamba tuko hewani. Mungu akubariki sana. Kesha na Kristo, madhabahu ya maombi na maombezi kwa dunia nzima. Shalom, amen.
Basi tuendelee mbele sasa, nikuletee neno la Mungu hapa ambalo kuna prayer point tulizonazo usiku huu wa leo kwa dakika hizi kadhaa. Haleluya. Usiku wa leo natamani tuombee kwa habari ya tabia. Tuombe kwa habari ya tabia. Tuombe kwa habari ya tabia, tabia zetu, tabia yako. Ni jambo ambalo linapaswa kuendelea kuombewa kwa mwendelezo. Ni jambo ambalo linapaswa kuombewa au kuliomba kwa mwendelezo. Mungu anatufanya upya, tunaendelea kufanywa upya, tunaendelea kugeuzwa. Kwa hiyo ukiacha kuombea hilo eneo, kuna mgeuko ambao unatamani kuona, unaweza usiuone. Kuna mgeuko unaweza ukauona kwa muda, lakini usiwe na mwendelezo, usiwe na positive impact. Kwa hiyo natamani tuendelee tukamuite Bwana na kulitia jina la Bwana kwa ajili ya hilo eneo. Tabia inaweza ikawa ya kwako, tabia inaweza ikawa ya ndugu yako, tabia inaweza ikawa ya mtu fulani. Kuna kitu anakifanya, kuna mwenendo uko nao au kuna mwenendo uko nao ambao unajua kabisa huu hauko sawa sawa. Hauko sawa sawa. Kumbuka nilikuambia, naomba kwanza nikusomee kitabu cha Ezekieli 36 mstari wa 26 na 27. Ezekieli 36, 26 na 27. Maneno ya Mungu yanasema, nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe kutoka katika mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama, nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika amri zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda. Anasema nami nitawapa ninyi moyo mpya. Okay. Nami nitatia roho mpya ndani yenu. Aha. Lakini anasema nami nitatoa moyo wa jiwe kutoka katika mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama. Najaribu kueleza huo moyo atakaotupa utakuwa wa namna gani. Nami nitatia roho yangu ndani yenu, anarudia tena hilo neno, na kuwaendesha katika amri zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Ukisoma vizuri haya maneno utagundua baadhi ya mambo hapa. Anazungumza kwa habari ya kutoa moyo mpya, anazungumza kwa habari ya kutia roho mpya ndani, lakini anazungumza pia kwa habari ya kuondoa au kutoa moyo wa jiwe ndani ya mtu. Lakini mwishoni pale anazungumza kwa habari ya kwamba baada ya kutia roho ndani ataweza kukuendesha au ataweza kuwaendesha katika amri zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda hizo hukumu zake. Okay, kuna kuwaendesha katika amri zangu.
Kwa maana hiyo ni kwamba wakati anapotabiri haya, wakati Ezekieli anapozungumza haya, kama Mungu alipokuwa ameyaweka haya maneno kinywani mwake, wakati alipokuwa anazungumza haya maneno, inaonekana hawa watu au huyu mtu ambaye Mungu alikuwa anasema nitatoa moyo, nitawapa moyo mpya, nitatoa moyo wa jiwe, nitaweka moyo wa nyama. Maana yake huyu mtu alikuwa anashindwa kuendeshwa katika amri za Mungu. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba kuna mwenendo alikuwa nao, kuna tabia alikuwa nazo ambazo si katika Bwana, hazikuwa katika amri za Mungu, zilikuwa zinapinzana au zinakinzana, zinakwenda kinyume na amri za Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Aina ya moyo waliokuwa nao ambao Biblia inasema ni moyo wa jiwe. Huo moyo wa jiwe aliokuwa nao ulikuwa unamzuia, ulikuwa unamnyima nafasi Mungu kumwendesha katika amri zake. Okay. Kumbe kutembea kwenye au kuendeshwa na Mungu kwenye amri, au nizungumze hivi, kutembea kwenye mapenzi makamilifu, kwa mfano kuzishika amri za Mungu, kuna muhitaji Mungu akuendeshe au akuongoze kwenye kuzishika amri zake. Narudia tena, anaposema kuwaendesha katika amri zangu, maana yake ni kuwaongoza, ni kulead, kuwaongoza katika amri zangu. Maana yake kukusaidia kuzishika, kukusaidia kuzijua, kukusaidia kuzitenda hizo amri zake. Ndio maana anasema kuwaendesha katika amri zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda. Kwa hiyo eneo lolote ambalo unaweza ukakutana na mtu ana struggle either kuzishika hukumu za Mungu na kuzitenda, uwe unaujua kabisa ya kwamba kuna nguvu, kuna kitu ndani hakiko sawa kinachomfanya roho au kinachozuia roho mpya aliyopewa ndani yake ishindwe kumwendesha katika mapenzi ya Mungu. Okay. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Anasema na kuwaendesha katika amri zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda. Kuna wakati unaweza ukajua, kuna wakati tunaweza tukajua ya kwamba nikifanya hivi ninakosea, nikifanya hivi ni dhambi. Kumbuka jana nilikueleza jambo fulani, nikakwambia kuna mambo ambayo shetani anaweza akayapanda kama mbegu, kama udhaifu. Nilikueleza jana kwa ufupi ile summary ambavyo adui anaweza kumchukua mtu na kumfanya mateka jumla. Maana yake cha kwanza ni kumtoa nywele, maana yake kumuondoa kwenye asili ya nguvu zake. Akishafanya hivyo, maana yake anamtoboa macho, anamweka ulemavu ambao utamfanya ashindwe kujifungua kwenye kile kifungo, utamfanya ashindwe kuona matumaini ya kutoka kwenye kifungo alichonacho. Yaani akishaondolewa nywele anakuwa dhaifu. Tuliona jana Samsoni akasema, nikitolewa nywele zangu nitakuwa dhaifu, nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu. Baada ya kuondolewa kwenye asili ya nguvu zake, udhaifu unaingia ndani yake. Sasa udhaifu ukishaingia ndani yake, adui haishii hapo. Haishii tu kwamba unajisikia wewe ni dhaifu. Anachokifanya, anaenda hatua nyingine. Hatua inayofuata ni hatua ya kukutia ulemavu, yaani kukuondolea uwezekano wa kuona kwamba kuna namna ambavyo Mungu anaweza akakusaidia, kuna namna ambavyo unaweza ukatoka kwenye gereza ulilonalo. Anakutia ulemavu. Ndio tuliona jana kwenye kitabu kile cha Waamuzi sura ile ya kwanza, ukisoma 6 na 7 pale, kwa habari ya mtu mmoja yule, anasema alipokamatwa walimkata vidole gumba vya mikono na miguu. Na yeye mwenyewe akasema wakati alipokuwa mfalme aliwakata wale walikuwa wafalme kadhaa waliokuwa wamechukuliwa mateka na yeye, wakala na kunywa kile alichokuwa anadondosha kwenye nyumba yake, maanake wakawa watumwa jumla.
Ni ulemavu ambao adui anakutia. Kwa upande wa Samsoni, shetani au wale Wafilisti walimtoboa macho. Waligundua kabisa ya kwamba huyu akiwa na macho anaweza akaona, anaweza akajua, anaweza akapanga mashambulizi, anaweza akawa na tumaini la kutoka kwenye mikono ya gereza, kwenye ufungwa au kwenye utumwa ambao tumemweka. Kwa hiyo anachokifanya ni nini? Anakutoboa macho. Nikazungumza nikasema kwenye siku za leo, kukutoboa macho shetani ni kukupandia jambo jipya, kukupandia tabia fulani, kukupandia kitu fulani ambacho unajikuta unaona kana kwamba wewe na hicho kitu hamwezi kutenganishwa, wewe na hiyo tabia hamwezi kutengana. Yaani ni kama vile unafunga ndoa ya lazima na kitu fulani. Kwa mfano, kuna mtu anaweza akawa amepandikizwa roho ya ulevi, hata yeye mwenyewe anatamani kuacha, lakini haoni kama kuna uwezekano wa kuacha. Yaani kila hata akifunga macho akifikiria kuna siku naweza nikakaa siku mbili tatu bila kunywa, inawezekana kweli? Anaona hili jambo haliwezekani, haliwezekani. Kuna mtu anaweza akapandiwa roho ya uongo, umbea, unafiki, usengenyaji, uzinzi, uasherati. Ni kama kitu kinapandwa ndani yake ambacho kinamfanya ajione hakuna namna anaweza akatengwa na hilo jambo, hakuna namna anaweza akajinasua yeye na hilo jambo, ni kama vile ni pacha. Atasema nitakuja mbele za Bwana, nitatubu nikifanya, lakini sidhani kama kuna namna ambavyo Mungu anaweza akanisaidia. Bwana Yesu apewe sifa. Yes, kuna watu wanakuja kwenye toba, kuna watu wanaweza akaja mbele za Bwana akalia kabisa, Mungu naomba unisamehe. Anaomba msamaha mbele za Mungu, lakini haamini kwamba kuna mgeuko ambao anaweza akaupata kutoka kwa huyo Mungu. Kuna watu ndani yake ana hofu ya kwenda motoni, lakini haoni kama kuna possibility ya Mungu kuanzisha jambo jipya la maisha mapya, la hatua mpya ambazo ni tofauti na mwenendo wa kale. Haoni kama kuna possibility hiyo. Kwa hiyo anasimama akiwa anasema huu ni udhaifu wangu, hii ni tabia yangu, Mungu tu anisaidie. Kuna namna ambavyo Bwana anaweza akakutoa jumla. Biblia inasema Yesu Bwana akiwaweka huru, au Kristo akikuweka huru, utakuwa huru kweli kweli. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna kiwango cha uhuru ambacho mtu anaweza akawa nacho anapokuja kwa Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa leo kwa nini ninazungumzia kwa ajili ya hizi tabia? Ninazungumza kwa ajili ya tabia kwa sababu ni eneo ambalo watu wengi, kila mmoja ana eneo, ana kipengele fulani. Hatufanani, hatuko sawa, lakini kila mtu anajua kuna kaeneo fulani. Kuna mwingine ni hasira, kuna mwingine ni chuki, hapendi, yani hajisikii tu kuona mwingine anafanikiwa. Akiona tu rafiki yake au jirani yake anapiga hatua kumzidi yeye, ndani yake anajisikia vibaya, anajisikia hasira. Sio hasira ile inayomfanya kuwa na bidii, hasira ya kutokutamani huyu awe na hatua mpya au awe na hatua kumzidi yeye. Hapendi, hapendi. Kwa ni kitu ambako kama kako ndani ya moyo wake kamepandikizwa, akijitazama anaona kabisa ya kwamba ni muda mrefu sasa, ni miaka mingi sasa, anakuja mbele za Mungu anamwambia Bwana nisaidie, nisaidie, lakini ndani yake haoni kwamba kuna uwezekano wa yeye kutenganishwa na hicho kitu. Lakini kundi la pili la watu ni watu ambao wanaweza kawa na kakitu kama hako, lakini asijue kwamba hako kakitu kanamzuia au kanazisonga hatua zake. Asijue, aone tu kwamba si ni kiburi tu. Na kuna wakati mwingine anaweza akajisifia akasema, yaani mimi ni mjeuri, msinichokoze, ujeuri wangu mnaujua, Mimi nina hasira, msinichokoze, hasira zangu zikipanda hapa mtakaa. Ni kama vile amekubaliana na hicho kitu, amekubaliana na hiyo hali kiasi ambacho haoni kama kuna possibility, anaona kama ni defensive mechanism ambayo Mungu amempa. Sio kweli, sio kweli, sio kweli. Sio kwamba Mungu amekupa hasira. Hiyo hasira inayokupelekea kutenda mabaya, hasira inayokupelekea kupiga mtoto mpaka unataka kuua, hiyo sio hasira ya kiungu. Hasira ambayo mtu akikukosea unazira miaka na miaka, hiyo sio hasira ya kiungu. Hiyo sio hasira ya kiungu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya.
Sasa hivyo ni vipengele, ni baadhi ya mambo ambayo wakati mwingine unaweza usiwe na nguvu ya kuyaona, lakini usipokuwa na muda wa kuviombea au wa kuyaombea, vitakung'ang'ania na kuzisonga hatua zako. Kuna mahali ambako Bwana amekukusudia kufika, unaweza usifike kwa sababu ya hicho kitu. Sasa kumbuka, tulikuwa tunaomba pia kwa habari ya watu. Tulikuwa tunaomba kwa habari ya watu wa kukusaidia, watu wa kutusia. Tuyaona hayo mambo. Ukweli ni kwamba unaweza ukaomba kwa habari ya watu, watu wakakujia, watu wakaja kwenye maisha yako, lakini kitakachoamua watu wabaki ama watu waondoke ni tabia. Narudia tena, unaweza ukaomba kwenye maisha yako, watu na vitu vikujie, lakini kitakachoamua hivyo vitu vibaki au hivyo vitu viondoke au hao watu waondoke kwenye maisha yako ni tabia yako, your character. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wengi tumepoteza vitu vingi vya thamani, tumepoteza watu wengi wa thamani, sio kwamba kwa sababu hao watu walikuwa wanataka kuondoka mbali na sisi. Ni kwa sababu ya tabia zetu, kwa sababu ya mienendo yetu, kwa sababu ya aina ya maisha tulionayo. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana ni muhimu sana sasa usiku wa leo kuomba kwa ajili ya tabia yako, kuomba kwa ajili ya tabia yako. Unamwambia Bwana, kila tabia ndani yangu ambayo inafanya vitu, inafanya watu wasikae kwenye maisha yangu. Ninapata fedha ndio, ninapata mshahara ndio, lakini kuna namna mshahara ukai, pesa ikai mikononi mwangu. Kuna tabia gani nilionayo inayofanya kila ninachokikamata kinapukutika? Ninapata marafiki wazuri, watu wa maana, watu wa heshima, lakini hawakai na mimi. Kitu gani wanakiona ndani yangu kinachowafanya warudi nyuma, kinachowafanya wasitamani kutembea na mimi? Kuna kitu gani? Kuna tabia gani nilionayo inayowazuia watu wema kukaa, inayowazuia watu wema kuishi karibu na mimi? Ni kitu gani? Haleluya! Ndio jambo ambalo tunataka kuliomba hapa. Kwa hiyo Ezekieli 36, 26 na 27 anazungumza kwa habari ya kutoa moyo mpya. Lakini huu moyo mpya na roho mpya anayoiweka ndani yake itawasaidia nini? Itawasaidia kuendeshwa katika amri za Mungu, maana yake kuzishika hukumu na kuzitenda. Kuna viwango vya kuzishika amri na kuzitenda. Maanake napozungumzia kuzishika amri na kuzitenda, ninazungumzia utii. Nazungumzia kutii, to be obedient before God, kutii kile ambacho Bwana anakuambia. Siongelei tu zile amri 10 zilizoandikwa, lakini kuna maagizo specific yanayokuhusu wewe kama wewe. Kuna vitu personally ambavyo vinakuhusu wewe kama wewe, vinanihusu mimi kama mimi, haviko kwenye amri 10 za Mungu. Lakini Mungu anaweza akaniambia jambo fulani. Mungu anaweza akaniambia ndani ya mwaka huu mwanangu, tunatembea hivi. Kwa kila wiki utafunga siku 3. Utafunga Jumatatu, Jumanne na Jumatano. Itakuwa ni siku zako za kufunga. Mungu anaweza akakusemesha wewe kama wewe. Hiyo sio sheria, haipo kwenye Biblia, lakini unless Mungu amekuambia, yani kama Mungu amekuambia wewe, maana yake hilo jambo linageuka kuwa sheria kwako. Kwa sababu kauli ya mfalme, mfalme akikuambia naomba, amekuambia nataka. Narudia tena, mfalme akikuambia naomba ni mtego, amekuambia nataka. You have no option to say no. Oh yes. When the king is saying, hiyo ni amri. Watu wa Mungu, Bwana akikusemesha jambo, Mungu ni mfalme wa wafalme, si tunajua hilo? Kwa hiyo Mungu akikusemesha jambo, hauna option ya kuargue, hauna option ya kusema sasa Mungu nafanya usifanye. Mfalme anaweza akakwambia mwanangu, naomba. Sasa na baba nyumbani akakwambia mwanangu, hebu naomba uniletee kitu fulani, naomba uniletee kikombe, naomba uniletee sahani. Sasa wewe kama mtoto Ile amri sio kwamba uwe na option kumwambia baba mimi nimechoka sikuletei. Kwa sababu ni mfalme, unabidi ufanye hata kama amesema naomba. Kwa sababu neno naomba maana yake una nafasi, still you have a room kukubali au kukataa. Si amekuomba, maana yake iko ndani ya uwezo wako. Lakini unless hiyo sauti imetoka kwa mfalme, kama ni kwa mtu mwingine sawa, lakini kama ni kwa mfalme, mtu mwenye mamlaka, hiyo sauti inakuja na mamlaka nyuma yake. Kwa maana yake ukikataa kuna consequence. Unaweza ukaamua kukataa, lakini ukikataa kuna consequence. Sasa kuna watu wengi ambao Mungu anaweza akasema na vitu na sisi personally, mambo tu kadhaa ambayo sio kwamba hayapo kwenye amri zangu. Unaweza ukajitahidi kujiendesha kwenye amri za Mungu ushindwe. Unaweza ukajitahidi kuacha baadhi ya mambo ushindwe. Unaweza ukajitahidi kushika vile ambavyo Mungu anataka ufanye ukashindwa. Lakini Mungu akiweka moyo mpya, akiondoa moyo wa jiwe. Moyo wa jiwe ndio moyo wa ukaidi. Moyo wa jiwe ndio moyo unaokataa. Akiweka moyo wa nyama, maana yake kunakuwa na utayari ndani yako. Kunakuwa na njia na readiness ndani yako ya kutii na kushika kile ambacho Bwana amekusudia. Haleluya, watu wa Mungu. Haleluya. Yes. Wangapi tumeelewana juu ya hili? Wangapi tumeelewana juu ya hili? Kuomba juu ya tabia. Biblia inasema nami nitawapa moyo wa nyama, nitaondoa ndani yenu moyo wa jiwe. Moyo wa jiwe kutoka katika mwili wenu. Kuna moyo unaoitwa moyo wa jiwe. Unaweza ukajichunguza, unaweza ukachunguza mtu unayemwombea ana moyo wa namna gani? Moyo wa jiwe au moyo wa nyama? Moyo wa jiwe ni moyo usiokubali kuelekezeka. Kuna mtu akubali kuelekezeka, hata ni kazini. Ukijaribu kumwelekeza hajui, lakini hataki kukubali kwamba hajui. Yaani hafahamu hilo jambo, lakini kukubali kwamba sijui, nahitaji msaada wa mtu mwingine anayejua, hayuko tayari. Huyo ana moyo wa jiwe. Kuna mtu mwingine hata ukimwelekeza kwamba hili jambo hatuendi hivi, hili jambo tunaenda hivi, ndani yake anakasi. Unamuona kabisa facial expression yake, analipokea lakini amekasirika, hataki kuambiwa, hataki kuelekezwa, yani anataka yeye awe anajua. Moyo wa jiwe. Biblia inasema mtu asiyekubali kuambiwa ni kama mnyama, yani mtu asiyekubali kuelekezwa, kupewa maonyo, anasema ni kama mnyama. Unaweza ukaona ni kitu cha kawaida, lakini ni jambo ambalo linaweza likakuzuia kwenye hatua kubwa. Moyo wa nyama ni moyo unaoweza kukubali kuelekezwa. Moyo wa nyama ni moyo unaoweza ukawa tayari nyakati zote mtu akakuambia. Mtu mwenye moyo wa nyama, ngoja nikupe mfano. Mtu mwenye moyo wa nyama anaweza hata akawa anajua kitu, lakini akakubali kushuka, akaelekezwa, akajifanya kama vile hajui, akaelekezwa na mtu ambaye hata hana level ya kujua alikonako yeye. Yaani kwa mfano, kuna mtu anaweza akawepo kwenye kundi la watu, ana elimu kubwa, anajua vitu vingi, lakini the way anavyoishi ukakuta anakaa anasikiliza na anachukua notes kwa mtu ambaye ukijiuliza sasa huyu ana kitu gani cha kusikiliza kwa huyu? Lakini mtu ambaye ana moyo wa nyama, ana moyo wa kujifunza, moyo wa kuelekezeka, yuko tayari every time kuongeza kitu kipya, kuongeza maarifa mapya, kusikia mambo mapya, anakubali kuelekezeka, anakubali kujifunza. Lakini mtu mwenye moyo wa jiwe ni mtu ambaye anatamani kuongea sana. Yaani kama unatamani kuelekeza, yani kwa mfano labda ni kwenye familia au ni kwenye labda ni kwenye ndoa au whatever, ni kwenye familia. Ngoja nitoe mfano wa familia. Mtu mwenye moyo wa jiwe mara nyingi anakuwa na sifa ya kuongea sana. Yaani unapoanza kumweleza, kabla hujamaliza yeye ameshajibu hoja. Maana yake ni kwamba wakati unaongea naye kuhusu hilo jambo, yeye hakusikilizi ili apokee kile unachomwambia, anakusikiliza ili apate hoja ya kukujibu. Si kama mshawahi kukutana na watu wa namna hiyo jamani. Kuna mtu anakusikiliza, sio kwamba anapokea unachomwambia, anakusikiliza ili akujibu, ili apanchi hoja zako. Na unachomwambia ni kwa faida yake, unachomweleza ni kwa ajili yake. Unamwambia, mpendwa, hatuendi hivi ndugu yangu, hatuendi hivi kaka yangu, ili jambo ulipaswa kulifanya hivi, ulipaswa kulifanya hivi na hivi, ungetokea hapa. Yeye sasa, wewe umeona mbali kwa sababu inawezekana upo juu yake au umeshafika mbali au umeshavuka kwenye hilo jambo, lakini yeye sasa anapokusikiliza hana moyo ule wa kusikiliza ili kupokea ashike. Anatamani akuprove wrong, aprove kwamba wewe ndio hauko sahihi, yeye ndio yuko sahihi. Moyo wa jiwe hatari sana. Kuna mahali unaweza ukashindwa kufika kwa sababu ya aina hii ya moyo wa jiwe. Lakini moyo wa nyama ni mtu ambaye yuko tayari kuelekezwa. Hata akikutana na mtoto mdogo anagundua kuna kitu naweza nikajifunza. Anaweza hata asiongee, lakini akaobserve vile wanavyofanya, akagundua kuna kitu Mungu ananifundisha juu ya hawa watu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Nitoe tu mifano kadhaa hapa, kama miwili tu, afu tuingie kwenye maombi. Mfano ya watu ambao Mungu aliwageuza kutoka kwenye moyo wa jiwe, moyo wa ukaidi, njia ambazo zilikuwa hazieleweki, na Mungu akawageuza akawafanya kuwa watu wapya, wakageuzwa jumla. Wa kwanza alikuwa ni Paulo. Paulo, Biblia ilikuwa inamuita Sauli wa Tarso. Jina lake la kwanza Sauli, alikuwa anatokea wapi? Tarso. Kitabu cha Matendo ya Mitume ukisoma sura ya 8 kuanzia mstari wa 3 unagundua kuna mwenendo Sauli alikuwa nao. Biblia inasema Matendo 8:3 inasema, na Sauli akaliangamiza kanisa, akiingia kila nyumba, akiburuta wanaume na wanawake na kuwatia gerezani. Sauli huyo huyo, Biblia inasema alikuwa akiliangamiza kanisa. Kuna intention aliyokuwa nayo, nia aliyokuwa nayo ndani ilikuwa ni kuto kuliona kanisa likisimama. Mwenendo, tabia aliyokuwa nayo. Kitabu cha Matendo 9, Matendo ya Mitume 9, ukienda sura ya 9 kuanzia mstari wa kwanza na mpaka wa 5, unagundua kuna mabadiliko yanatokea. Mabadiliko yalianza kutokea pale. Mabadiliko yalianza kutokea hapo. Utasoma mwenyewe na kusomea tu hiyo mistari. Baada ya yeye kukutana. Sasa basi Sauli akazidi kutisha na kuua wanafunzi wa Bwana, akaenda kwa kuhani mkuu akamwomba nyaraka za kupelekwa Dameski hata masinagogi, ili akiona watu wa njia ile, waume kwa wake, awafunge na kuwaleta Yerusalemu. Hata alipokuwa akienda, ikawa anaukaribia Dameski, ghafla nuru kutoka mbinguni ikamwangaza pande zote. Akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Akasema, u nani Bwana? Akamwambia, mimi ndimi Yesu unayemuudhi wewe. Unagundua hapo anakutana na Yesu, kama ambavyo na wewe na mimi tumekutana na Yesu, tukageuzwa, tukaokoka, tukafanywa viumbe vipya. Bwana Yesu apewe sifa. Ukisoma kuanzia mstari wa 17 na kuendelea, unagundua anakutana na Anania na kuanza kuambiwa mambo mapya atakayoanza kuyafanya, na anaanza kugeuka kutoka mtesaji na kuwa mtume mkuu wa mataifa. Maisha yake yanakuwa ushuhuda wa kweli wa nguvu ya mabadiliko ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo stili kuna nguvu ya Mungu inayoweza kumgeuza mtesaji na kumfanya kuwa mtume wa mataifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kutokea kuwa mtesaji wa kanisa mpaka kuwa mtume wa taifa. Kumbuka, sio watu wawili. Paulo na Sauli sio watu wawili, ni wale wale, ni yule yule. Kilichobadilishwa ni nini? Moyo wake. Aliondolewa ule moyo uliokuwa umeweka nia mbaya, uliokuwa na intent mbaya. Kuna roho iliyokuwa inamuendesha kwenye kuyatenda yale mabaya. Kristo alivyokutana naye, nuru ilivyokuja, Biblia inatuambia ya kwamba aligeuzwa, akaanza kutoka, akaziacha zile njia, akaanza kugeuka kwenye mwenendo mpya. Nia yake, madhumuni yake, kusudi lake, intention yake ikageuka sasa, akaamua kuanza kufanya kazi kwa ajili ya hilo kanisa. Mwingine alikuwa ni Zakayo, na kusomea tu kwa haraka haraka. Zakayo ambaye alikuwa ni mtoza ushuru. Biblia inatuambia kwamba hapo mwanzo Zakayo, ukisoma kuanzia Luka 19 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 8. Hapo mwanzo kabla ya Zakayo kukutana na Yesu au Yesu kufika nyumbani mwake, alikuwa ni mtoza ushuru aliyekuwa akitoza zaidi, mara mbili zaidi ya aliyokuwa anakusudiwa kutoza. Maana yake kulikuwa kuna roho ya kudhulumu watu, kuonea watu, tamaa ya mali nyingi ilikuwa imeingia ndani ya moyo wake. Ni moyoni. Hivi vyote vinatokea moyoni mwa mtu. Ilikuwa ni moyoni mwake. Lakini baada ya Yesu kuingia, baada ya Yesu kukanyaga kwenye nyumba yake, hata Yesu akumwambia kwamba toa au geuka. Ujio wa Yesu, when Jesus is stepping, Yesu alipoingia nyumbani mwake, yeye mwenyewe aliona ya kwamba mwenendo wa maisha yangu, tabia niliyoifanya ni chukizo mbele za Bwana. Na hiki ndio kinachonifanya niamini ya kwamba mtu yoyote aliyeokoka, aliyempokea Kristo, akiendelea na tabia ile ile au kuna tabia ambayo haiko sawa, mimi nataka nikuhakikishie, asije akakuambia kwamba sijui, kwamba hili ni baya au hii ni dhambi. Kama Yesu ameingia kwenye maisha yako, umempokea, amefanyika kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kuna vitu automatically unaviona na unajua kabisa this is not right, hiki hakiko sawa. Ni wewe sasa ukubaliane kutoa kama Zakayo alivyoenda kutoa zile hazina na kuwagawia maskini, au uamue kuzificha. Lakini ukweli ni kwamba kama Yesu ameingia, yeye ni mfalme wa haki, akiingia ndani yako, jambo lolote lisilo la haki ndani yako unashuhudiwa kwamba hili sio la haki. Yeye ni mtakatifu. Jambo lolote ambalo ni chafu, unajua kabisa ndani yangu hiki kitu ni kichafu. Ili jambo ninalolifanya ni chafu. Hii fedha ninayoichukua ni fedha ya damu. Hii ni dhuluma kwa watu. Hii nimepiga, ni fedha iliyotakiwa kujenga hospitali. Hii ninaichukua mimi, nasomeshea mtoto wangu. Kweli ndani yako unasikia kuna kiwango fulani cha hukumu ambacho unakisikia ndani yako, lakini uamue sasa wewe kwamba ninakubaliana na hiyo sauti niache, au niamue kuendelea kwenye moyo huo huo au kwenye jambo hilo hilo. Kwa hiyo kila mtu ambaye amempokea Yesu, ndani yake kuna kiwango fulani cha kugundua kwamba hayuko sahihi. Zakayo hakuambiwa toa, lakini Yesu alipoingia aligundua kwamba hakupaswa kukaa na vitu vya dhuluma kwenye nyumba yake. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu mwingine alikuwa ni mwanamke Msamaria kwenye kisima alipokutana na Yesu. Na kueleza tu hii mifano ya haraka haraka. Ukisoma kitabu cha Yohana, kama una mahali unaweza ukaandika, utasoma baadaye. Yohana sura ya 4 kuanzia mstari wa 7 mpaka wa 30, 29 au 30 pale. Unagundua kwamba Yesu alimjia kisimani, na kukawa na mazungumzo kadhaa pale, akimwambia nipe maji ninywe na vitu vingine. Lakini baadaye Yesu alimuuliza swali. Soma ule mstari wa 17 na 18. Akamwambia yule mwanamke akajibu. Akajibu akamwambia sina mume. Yesu akamwambia umesema vyema, sina mume, maana umekuwa na waume watano, na yule uliye naye na sasa si mume wako. Neno hilo umelisema kweli. Mwanamke akamwambia, Bwana, naona ya kuwa unabii. Mstari wa 28 na 29 anasema, basi yule mwanamke akauacha mtungi wake, akaenda zake mjini, akawaambia watu, njoni muone mtu aliyeniambia mambo yote niliyoyatenda. Je, huyu siye Kristo? Je, huyu siye Kristo? Maana yake kuna kiwango fulani cha nguvu kinakufanya uamue kuyaacha yote. Aliacha mtungi, alikubali kuacha mtungi. Maanake kuacha mwenendo, kuacha jambo alilokuwa analifanya kabla Yesu hajamjia. Kuna kiwango fulani cha nguvu kiliingia ndani yake kinachoweza kumpa mtu badiliko. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini mtu mwingine ni Mariam Magdalene.
ambaye alitolewa pepo. Soma kitabu cha Luka sura ya 8. Asema na wanawake kadha wa kadha waliokuwa wameponywa roho mbaya na magonjwa, Mariamu aitwaye Magdalene ambaye pepo 7 walikuwa wametoka kwake. Kwa hiyo baada ya kuponywa huyo Mariamu Magdalene aliamua kujitolea kumfuata Yesu na kumtumikia. Manake kuna mgeuko, kuna badiliko baada ya kukutana na Yesu linatokea. Kwa hiyo ninachotaka kuongea hapa, nataka kuongea nini? Nataka kuongea nini? Ukisoma hiyo habari ya Maria Magdalene unaweza ukasoma pia kwenye kitabu cha Yohana 20:6 mpaka 18, utaiona hiyo habari vizuri hapo. Nachotaka kuongea ni nini? Yesu anaweza kugeuza moyo wa mtu, tabia ya mtu, jambo lolote kwenye moyo, kwenye maisha ambalo linaweza likatufanya tusienende kwenye hatua mpya, tusienende kwenye viwango vipya, tusiwe na uwezo wa kucontain, wa kutunza watu na vitu ambavyo Mungu anatupa. Kuna nguvu za Mungu zinazoweza kutusaidia kushinda hayo yote. Bwana Yesu apewe sifa. Mstari wetu wa kusimamia bado ni ule ule, nami nitatia moyo wa nyama. Sema nami nitawapa ninyi moyo mpya. Mungu anaweza kukupa moyo mpya. Kila aina ya moyo ambao unaweza ukakuzuia ukafanya mambo ambayo yanakufanya uwe mkaidi, usitii, usishike na kuzitenda hukumu za Mungu au amri za Mungu au maagizo ya Mungu. Mungu aondoe aina hiyo ya moyo, aondoe aina hiyo ya moyo. Mungu aweke aina mpya ya moyo kwenye maisha yangu, kwenye maisha yako, ili tuweze kupiga hatua na kufika vile viwango ambavyo Mungu amevikusudia. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Tunaingia kwenye maombi. Tunapoombea moyo, watu wa Mungu, ni upana sana. Yaani hili somo lina upana wake. Nimejaribu kulifupisha kwa sababu ni series ya somo tuliokuwa nalo. Lazima tuombe pia juu ya tabia. Tuombe juu ya tabia ili tuweze kukamilisha vizuri. Kwa hiyo lina upana wake. Lina upana wake hili somo. Mara nyingi Biblia inasema Mungu huwa anaangalia moyo mtu. Kabla ya Mungu kufanya, kabla ya kutenda, Mungu anaangalia moyo. Mungu anaangalia moyo. Anaangalia moyo wa mtu. Kuna vitu unaweza ukaomba sana, lakini kama hali yako ya moyo haiko sawa, Mungu anajua huu moyo wake ni moyo wa ukaidi, nikimpa nimempoteza. Nikimpa nimempoteza. Kwa hiyo kuna haja sana ya kuomba habari ya moyo. Kuna mambo mengi ambayo unaweza ukayafanya. Unaweza ukatoa sadaka, unaweza ukawasaidia yatima na wajane, lakini Biblia inatuambia hivi, Mungu kabla ya kupokea sadaka ya Kaini na Habili, aliangalia moyo, kwa sababu Biblia inatuambia alimtakabali Habili na sadaka yake. Kwa cha kwanza alianza kumwangalia Habili. Maana yake anaposema kumwangalia Habili ni kuangalia moyo wake. What was the intention of the heart? What was the thought of the heart? Ni kitu gani kilikuwa ni wazo ndani ya moyo wake? Kitu gani kimemsukuma? Ni kweli Habili ameleta yaliyo mema, ameleta vilivyo bora, lakini kitu gani kimemsukuma kuleta vilivyo bora? Je, ni upendo? Je, ni utii? Je, ni kutaka kuonekana na watu? Kwa ile kwamba mtu ametoa vilivyo bora, ile kwamba mtu amefanya tendo jema kwenye jamii, haimaanishi kwamba Mungu analipokea moja kwa moja au kwamba limetiki, kwamba kwa sababu ametoa vingi Mungu anatiki. No. Jiulize, kwenye kikapu kile cha sadaka, kwenye sinagogi walitoa mamilioni, maelfu kwa maelfu, walitoa vingi, lakini Biblia inasema Yesu akasema mwanamke huyu aliyetoa senti ametoa vingi. Kwa nini? Mungu hayuko kwanza kuangalia unavyotoa, anaangalia kwanza moyo wa wewe unayetoa, anaangalia intention of your heart. Matendo mengi yanaweza yakahesabiwa in vain Yanaweza yakahesabiwa equals to zero. Kama nia ya moyo wako, intention ya moyo wako haijatengenezwa. Watu wa Mungu, kuna mtu anaweza akawa na wazo, Mungu akampa wazo la kwenda kutoa sadaka, lakini anavyolibeba lile wazo sasa, kwa mfano akatoe sadaka kwa yatima au kwa wajane, lakini ndani yake hatoi sasa, yani moyo wake unavyokuwa unampa, unavyomwambia kwanza, ukitoa watu watakuona, jamii itakuona, hata siku ukitaka kuja kugombea hapa ubunge, ukitaka udiwani hapa, watu watakupa kwa sababu unatoa. Hatoi misaada au hatoi msaada kwa sababu ana moyo wa kubeba au kurudisha kwa jamii. Anatoa msaada kwa sababu kuna kitu anakitegemea kwa jamii, anataka wa jamii muone. Kwa hiyo ni kidogo, lakini anatoa na picha, anaweka na publish, sio vibaya. Lakini kama nia ya moyo wako ni kuonekana, kama nia ya moyo wako ni kutamani wengine waone, manake kuna kitu nakizuia. Kwa hiyo unagundua umelipa gharama ya kutoa sadaka, na usifikirie kwamba hiyo sadaka imekataliwa, lakini wewe uliyetoa sadaka haujahesabiwa thawabu yako, umeitupa, umeipoteza thawabu yako. Kwa kuna upana sana wa kuomba juu ya nia, intention za moyo, ya moyo wako. Nini unachokiona? Nini kinachokusukuma kufanya unachokifanya? Nini kinachokusukuma kutii au kutokutii maagizo ya Mungu? It is about your heart. Hebu tuingie mbele za Bwana kwa ajili ya maombi sasa. Kuomba kwa ajili ya moyo, moyo, moyo. Haleluya. Naamini tumeelewana, tuingie kwenye maombi, tuingie kwenye maombi. Haleluya. Basi utafuatisha hapa, alafu utakupa nafasi ya kuomba. Sema uombe, uombe kweli. Haleluya. Sema: Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya neema yako. Asante kwa ajili ya fadhili zako. Umenisaidia leo tena kuweza kusogea kwenye madhabahu hii, kuweza kusogea mbele zako katika jina la Yesu. E Bwana, usiku huu wa leo, saa hii ya leo, ninakusihi mfalme wa wafalme, upate kuniona tena, upate kunisaidia tena, upate kunigusa tena, upate kuyatii maagizo, moyo wa kugeuka njia mpya katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mimi ndani yako ni kiumbe kipya. Umesema ya kale yamekuwa mapya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya, tazama yamekuwa mapya. Na tabia zangu ziwe mpya, na moyo wangu uwe mpya katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Usiku wa leo ninakuita e Bwana, unisaidie. Usiku wa leo ninakusihi e Bwana, unisaidie. Nipe moyo mpya, nipe moyo mpya, nipe moyo wa nyama na roho mpya itakayonisaidia kuendeshwa kwenye mapenzi ya kwako, kuendeshwa kwenye kanuni za kwako, kuendeshwa na roho wa kwako, niweze kuzishika, niweze kuzitii kanuni za kwako, amri za kwako kwenye maisha yangu katika jina la Yesu. Nakataa kujulikana kama mtu mkaidi, nakataa kujulikana kama mtu mwasi, nakataa kujulikana kama mtu mwovu mbele za macho yako katika jina la Yesu. Nipe moyo wa nyama, moyo uliopondeka, moyo ulio tayari kusikia kutoka kwako, kupokea kutoka kwako na kutendea kazi maagizo ya kwako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hebu ingia kwenye maombi kwa dakika hizi kadhaa, omba, mwambie Bwana akuchonge, mwambie Bwana akuchonge, auchonge moyo wako, Auchonge moyo wako, autoe moyo wa jiwe, aweke moyo mpya, moyo wa nyama, moyo wa nyama, moyo ulio tayari kusikia, moyo ulio tayari kupokea, moyo ulio tayari kuelekezwa, moyo ulio tayari kupewa maonyo, moyo ulio tayari kusikia na kutenda. Mwambie Bwana, nipe moyo mpya, moyo wa nyama, moyo wa nyama kwenye maisha yangu, katika jina la Yesu. Siko tayari kujulikana, siko tayari kuonekana kama mtu mkaidi, kama mtu mwovu, kama mtu asiyekubali kutii, kama mtu mjeuri. Niko tayari kusikika, niko tayari kusikia, niko tayari kupokea na kutii. Hebu endelea mbele za Bwana, omba, omba kwa dakika hizi chache. Najua mtandao unasumbua, lakini hebu omba. Najua prayer point umeisikia. Hebu endelea mbele za Bwana, omba, usinyamaze kwa dakika hizi chache. Kuna msaada wa Bwana ambao umeachiliwa kwa yeye anayeuhitaji, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth ali hai. E Bwana, tuko mbele zako tena kwenye madhabahu hii, tuko mbele zako tena kwenye majira haya, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth ali hai. Asante kwa ajili ya neno lako hili Bwana, tunasogea mbele zako, tunaileta mioyo hii mbele zako. Wewe Bwana unayechunguza mioyo ya watu, wewe Bwana unayechunguza mioyo ya watu, unayechunguza mioyo yao, unayetazama nini kilichopo ndani ya mioyo yao, unayeona nia zilizoko ndani ya mioyo ya watu, unayeona mambo wanayoyawaza, unayeona fikra wanazoziwaza. Ni maombi yangu e Bwana mbele zako ya kwamba Kristo uyatazame tena mawazo ya mioyo yetu. Kristo utazame tena mawazo ya mioyo yetu. Kristo uchunguze tena moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, ukauchunguze tena e Bwana. Ni ahadi ya kwako ya kwamba yako majira, iko saa ya wewe Bwana kugeuza mioyo ya watu, ya wewe Bwana kuwapa mioyo mipya, kuwaondolea mioyo ya jiwe, mioyo iliyokuwa na ukaidi ndani yake, mioyo iliyokuwa na ukaidi ndani yake, isiyokubali kutii maagizo, isiyokubali kusikia, isiyokubali kutembea kwenye maagizo yale, katika jina la Yesu. Kila ugumu wa mioyo kwenye maisha yangu, kila moyo wa jiwe kwenye moyo wangu, katika jina la Yesu, kila aina hiyo ya moyo kwenye maisha yangu, Bwana ninakusihi msaada wako ukanikute tena e Bwana, msaada wako ukawe na mimi tena, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila pandikizo la moyo wa jiwe ndani ya maisha yangu, ndani ya moyo wangu, ndani ya hatua zangu, ndani ya maisha yangu, katika jina la Yesu ninakataa e Bwana, ninakataa kutembea na moyo wa jiwe, ninakataa kutembea na moyo wa jiwe, ninakataa kujulikana na moyo wa jiwe, katika jina la Yesu. Ondoa moyo wa jiwe ndani yangu, geuza moyo wa jiwe ndani yangu, nipe moyo wa nyama, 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 katika jina la Yesu. Achilia moyo mpya e Bwana, achilia moyo mpya e Bwana. Yako mengi unasema na mimi, yako mengi unasema na kanisa, yako mengi unazungumza na sisi, yako maagizo mengi unasema nasi, lakini hayo yote e Bwana hayawezi kuwa na faida ndani ya mtu kama moyo wake haujakubali, kama moyo wake haujageuzwa kutoka kuwa moyo wa jiwe, moyo ulio tayari kusikia lakini hauko tayari kutii, hauko tayari kutenda, mpaka kuwa moyo wa jiwe, moyo wa nyama, moyo ulio tayari kutenda, moyo ulio tayari kuyashika, moyo ulio tayari kutembea, moyo ulio tayari kuyaacha yaliyo mabaya na kutii sauti ya Mungu kwenye maisha, na kutii kanuni ya Mungu, na kutii maagizo ya Bwana, katika jina la Yesu. Kila moyo wa jiwe ndani yangu uondoke, kila moyo wa jiwe ndani yangu uondoke, kila moyo wa jiwe ndani yangu uondoke, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Moyo wa jiwe ndani yangu uondoke katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kwa mkono wako wenye nguvu, wewe Bwana, mkono wako uliogeuza moyo wa Sauli, uliogeuza moyo wake ukamtoa kutoka aliyekuwa Sauli mtesaji wa kanisa, mpaka Paulo mtumishi wa Bwana. Huo moyo uliougeuza ndani yake, huo moyo uliougeuza ndani yake, ukageuza na tabia zake, ukageuza na nia yake, ukageuza na fikra zake, ukageuza na jitihada zake. Bwana, ni maombi yangu ya kwamba moyo mpya uingie ndani yangu, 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 kama watumishi wako, moyo mpya, moyo. Ninaomba kwa ajili ya ndugu zako katika jina la Yesu. Bwana, ukapite usiku huu wa leo, ugeuze tena mioyo ya watu, ugeuze tena mioyo ya watu, kila watu waliopandiwa mioyo ya ukaidi ndani yao, kila watu waliotengenezewa mioyo ya ukaidi ndani yao, hiyo mioyo ikawaachie. Bwana, uwapandie moyo mpya, moyo mpya, moyo mpya, moyo wa nyama, moyo wa nyama, moyo utokanao na wewe, moyo ulio tayari kuongozwa na Roho Mtakatifu, kuongozwa na Roho wako, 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 kuongozwa na Roho wako. Rabasanda rabasika shanda rabasia, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila aina ya moyo watu waliokuwa nao unaokinzana na sauti ya Roho wa Mungu, unaokinzana na maelekezo ya Roho wa Mungu, unaokinzana na maongozi ya Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu. Ewe moyo, achia ndani yangu. Ewe moyo, toweka ndani yangu. Ewe ugumu wa moyo, toweka ndani yangu. Unayeshindana na sauti ya Bwana, unayeshindana na maagizo ya Mungu, unayeshindana na maagizo ya Mungu, unayeshindana na maagizo ya Bwana, unayeshindana na sauti ya Mungu kwenye maisha yangu, kwenye hatua zangu, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Moyo mpya ndani yangu, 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 katika jina la Yesu. Kila tabia zilizopandwa, kila tabia zilizopandwa, kila tabia zilizopandwa, zilizotengeneza mizizi kwenye moyo huo wa jiwe, zilizotengeneza mizizi kwenye huo moyo wa jiwe, kwa jina la Yesu Kristo, zilizokuwa silaha za adui kuyapiga maisha yako, zilizokuwa silaha za adui kuyazonga hatua za maisha yako, Bwana usiku wa leo apite na nguvu zake, apite na uwezo wake wa kuziondoa na kuzitenga hizo tabia mbali na maisha yako, hizo tabia mbali na wewe, hizo tabia mbali na hatua zako, kwa jina la Yesu. Ewe tabia mbaya, ewe tabia za uovu, ewe tabia za ukaidi, ewe tabia za ujeuri, ewe tabia za uasi uliopandwa ndani ya mioyo ya jiwe, ninaamuru kama ambavyo Bwana anaondoa moyo wa jiwe ndani ya maisha ya mtu huyo, na wewe mahali pako hapataonekana tena, mahali pako hapataonekana tena tabia ya uzinzi na uasherati, mahali pako hapataonekana tena tabia ya ujeuri, mahali pako hapataonekana tena kiburi, mahali pako hapataonekana tena uchoyo, mahali pako hapataonekana tena chuki, mahali pako hapataonekana tena fusda, mahali pako hapataonekana tena tamaa mbaya, mahali pako hapataonekana tena kwenye maisha ya watu hawa. Kila tabia mbaya, kila tabia mbaya, radesatarabasika yesotaramashanda lakobaradabose likatarabasete shandarabasika rakatalabaya rekasokarabaya landerebosika shanda katarabasika. Kila roho mbaya, kila roho za uasi, roho za ukaidi, roho za kuzimu, roho za ufalme wa giza zilizopanda na kuweka mizizi, zilizopanda na kutia mizizi kwenye moyo wa jiwe uliokuwa ndani ya maisha yako, ninatamka sahihi ya kwamba Bwana anapita, kwa maana yeye amesema atatia moyo mpya.
Mpya, ataondoa moyo wa jiwe. Moyo wa jiwe unapoondoka, na roho zilizotengeneza mizizi, roho zilizoweka mizizi, roho zilizokuwa zimepandwa kwenye huo moyo, roho za ulevi, roho zote zilizotokana na Bwana, tabia zote zilizotokana na Bwana zinaondoka maishani mwako, zinatoweka maishani mwako, zinaondoka maishani mwako. Rakatalabaya rapaseterege yekarabasanda rakasatarabasia maseketereba yenterebasika rakasandarabaya lekarabasikaraba yatelebasanda shatekara yentaramaya rakosata. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ewe tabia mbaya, ewe tabia za uasi, ewe tabia za uovu, ewe tabia za viburi, ewe tabia rakosata yepariamande shakatarabasika, ninakukemea kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninakutenga mbali na mtu huyu, ninakutenga mbali na maisha yake, ninakutenga mbali na utoto wake, ninakutenga mbali na uzao wake kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana achilia tena moyo mpya. Bwana achilia moyo wa nyama. Bwana achilia moyo wa nyama. Bwana achilia moyo wa nyama, ili tukuzalie matunda, ili tuwe watu wa faida, ili hatua zetu zisisongwe. Rekatoramaya lesokateraba yentarabasanda rakashataraba reketerebasika. Umesema ni neno lako, umesema kama vile mbingu, umesema kama vile mvua ishukavyo kutoka mbinguni, ndivyo neno lako halitarudi kamwe, halitarudi kamwe, bali litayatimiza yale yote yaliyotumwa, yale yote yaliyotumwa. Rekesete, neno lako limesema wewe ni Mungu unayeweza kutia moyo mpya, kuweka moyo wa nyama, kuondoa moyo wa jiwe. Nami ninaamini hivyo, na ndivyo ilivyo. Moyo wa nyama unaingia, moyo wa nyama unawekwa, moyo wa nyama unawekwa ndani ya moyo wangu, ndani ya maisha yangu. Moyo wa nyama, moyo wa nyama, moyo wa nyama. Neno la Bwana limesema, nami nitatia. Aliyekuwa anayasema hakuwa Ezekieli, aliyekuwa anayasema hakuwa Isaya, aliyekuwa anayasema ni Mungu wa miungu. Ezekieli amekufa, Isaya amekufa, lakini Mungu aliyeyasema maneno hayo, yeye yuko hai hata sasa. Yeye ndiye Mungu unayemuomba, yeye ndiye Mungu unayemuita, yeye ndiye Mungu wa majira haya, yeye ndiye Mungu tunayesubiri aweze kutujibu sahihi. Yeye Mungu yuko hai. La sokarabasete randa satarabaya lekorabasete shakatarabaya. Kila atakayekubali kulisikia neno hili, kila atakayekubali kulipokea neno hili na kulifanya la kwake, iko nguvu ya Mungu aliyopita kuiachilia, aliyoiachilia usiku wa leo ili kutimiza kwenye neno hili katika jina la Yesu. Moyo wa nyama, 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 moyo wa nyama kwenye maisha yako. Kila moyo wa ukaidi unaondoshwa, unaondoka. Moyo wa jiwe unaondoka, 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 moyo wa jiwe unaondoka. Masakarabashata yekaramasandarabasika lesokotereba yentereba sandarabaya lekushatarabaya rakasakataraba yasoteremasika rakashandarabaya leketerebayande sakantarabasia lesokoramashanda rakatarabayakata rakatarabasika lekereba sandarabasia rakatarabasika shakatarabaya rakandarabasete reketelebaya. Kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, Bwana achilia tena nguvu zako kwa ajili ya kutusaidia, kwa ajili ya kutusaidia, kwa ajili ya kutusaidia, kwa ajili ya kutusaidia. Tupe tena moyo mpya, tupe tena hatua mpya, tupe tena moyo mpya, tupe tena hatua mpya, moyo utakaokubali kujengewa tena tabia mpya, mwenendo mpya, hatua mpya kwenye maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai.
katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Basi tumefika mwisho wa ibada hii. Tumefika mwisho wa maombi haya. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Tamani ni mshukuru Mungu kwa ajili ya ibada na maombi haya. Mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya ibada ya usiku wa leo. Asante kwa ajili ya neema yako. Nguvu zako na uweza wako zimekuwa pamoja nasi. Asante kwa kutusaidia. Asante kwa kutupa nafasi hii. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth ali hai. Asante kwa msaada wako uliouachilia. Asante kwa nguvu zako ulizoziachilia. Tuna uhakika tumeshinda, tuna uhakika tumevuka, tuna uhakika kuna mahali Bwana umetupeleka. Katika jina la Yesu. Naomba kwa ajili ya kila mmoja, e Bwana. Naomba kwa ajili ya sadaka, zibariki, zitakase, zitakabali tena, e Bwana. Katika jina la Yesu. Baraka zako zikawe na kila mmoja, e Mungu, katika siku hii ya leo. Katika jina la Yesu tunaomba haya na kuamini. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Unaweza kuachilia sadaka yako kama unayo na ushuhuda au na jambo lolote, namba ziko hapo. Kwa ni 0765853859 na 0679853859. Na kwa CRDB Benki ni 01522 02161700. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Mungu wa mbinguni awe pamoja nawe. Nikutakie siku njema. Shalom.
Mungu akubariki sana kwa kuungana nasi katika ibada ya siku ya leo. Mungu akutunze daima.
Tunakukaribisha tena katika ibada zinazofuata. Kumbuka, ibada hizi na vipindi hivi ni kila siku saa 9 mpaka saa 10:30 usiku. Tunakukaribisha sana. Usisahau kusubscribe kwenye channel hii kama hujafanya hivyo, na usisahau pia kulike kwenye video hii kama hujafanya hivyo. Pia wakaribishe wengine kwa kuwatumia ujumbe huu ili na wao washiriki baraka hizi katika madhabahu hii. Utunzwe na Yesu Kristo. Hii ni Kesha na Kristo. Shalom. Amen.